The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Naam, tuingie kwenye mada. Hebu tutafute barua ya pili kwa Wakorintho. Sura ya 7. Sura ya 7 aya ya kwanza. Wale walio wa imani ni nini? Wale wa imani ni nini? Na nani? Pamoja na muumini Ibrahimu, kwa sababu alikuwa tajiri. Na akaviita vitu ambavyo haviko kana kwamba ndivyo vilivyo. Na mara moja akamchukua mwanawe kumtoa dhabihu. Kisha akainua na kuinua jambia namna hii, lakini alipokwenda kutoa dhabihu, malaika alikuja na kumzuia. Kwa hivyo ukitoa maisha yako kuwa dhabihu, utakufa, utaishi. Kwa sababu malaika huenda kukuunga mkono kwa kila jambo. Mstari wa kwanza wa sura ya 7 anasema, kwa hivyo mpendwa, kwa kuwa tuna ahadi kama hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, kukamilisha utakatifu katika hofu ya Mungu. Halo, uchafuzi wa mazingira unaenda wapi? Kwa mikono, kwa akili. Hapo ndipo uchafuzi wa mazingira unakuja. Akili inakuwa imechafuka, na kisha ufanyi kazi na akili iliyochafuliwa, au unakuwa wazimu, au unaishi maisha yasiyo na maana, au unaishi maisha magumu, au unaishi maisha ya wastani, au unaishi maisha kuharibiwa kamili ya tata, kulalamika. Hii hutokea ikiwa uchafuzi wa mazingira unaingia katika maisha yako. Mwendawazimu ni mtu mwenye mawazo, na chini ya mateso inafika wakati akili inamshindwa na anaanza kuzungumza peke yake. Hapa unaenda wazimu au unaenda akili timamu, au umefanikiwa. Na tunayo habari ya kufanikiwa. Tunakufundisha kuzungumza lugha ambayo hubadilisha maisha yako. Uchafuzi hutolewa kwa urahisi. Angalia mara moja. Lini walipotengeneza sinema ya Godfather? Godfather, unakumbuka? Walifanya juzuu ya pili, 3, 4, 5. Filamu hiyo ilikuwa na jeuri sana kwamba ilipoisha, kweli sote tulienda kwenye kura ya maegesho na kila mtu alitaka kujiua. Kila mtu angependa kuwa na bastola wakati huo. Watu wote wakaanza kusemezana vibaya, wakasonga mbele, wakasonga mbele haraka, kila mtu alitatizika. Kwa sababu roho ya filamu ilikuwa ni kuhusu mafia wa Italia ya vurugu. Kisha roho hiyo inakuja kwa akili. Sema hii akili, na kisha udhihirishe roho hiyo. Ikiwa sinema ina mwisho wa kusikitisha, wajua, ambapo unajisumbua na kujiuliza kwa nini mwishowe hivi? Kweli, kwa nini hiyo movie ingeisha hivyo? Na kisha kila mtu huacha sinema akiwa na huzuni. Ikiwa ni filamu ya vichekesho, kila mtu anatoka akiwa na furaha. Kwa sababu hizo ni roho. Roho humaanisha mitazamo ambazo zimewekwa juu yako akilini. Kwa mfano, ikiwa unapenda kusoma, nimeona watu wengi wanaosafiri na ili usitumie uchungu wa kutumia masaa mawili kutazama nje ya dirisha vile, wanachukua kitabu na kukisoma, lakini wanabeba pepo mikononi mwao, kwa sababu aliandika kitabu hicho ana tabia na njia ya maisha. Kwa hiyo mwandishi anashiriki hadithi na wakati huo huo anachoweka katika kitabu ni utu wake. Na kama huna uwezo kujiondoa unajisi kutoka kwa roho ya mtu huyo ambaye Ameishi miaka 45 katika mitazamo ambayo wewe huijui. Ukiweka mitazamo hiyo akilini mwako, naam, unaishia kuchafuliwa na roho hiyo. Lakini hiyo haifanyiki na sisi. Katika kukua katika neema, tunaweza kujichafua wenyewe kwa chochote tunachotaka. Kwa sababu kwa wakati wake hatusemi zaidi. Angalia, tunabofya. Sisi bonyeza na kuzima. Na tunaendelea kubarikiwa kwa kila baraka. Lakini wale ambao hawajui habari hii, maskini wao, roho inaingia ndani yao ya kufuata. Kuna roho nyingi. Kwa mfano, angalia. Unajua kuwa ukinisikiliza, ninaweka roho ndani yako. Mimi ni roho. Hilo ndilo ninalofanya, nikileta roho yangu kwa mataifa 24. Na unajua kuwa ninajipendekeza. Kwa sababu roho yangu, tazama, roho yangu ina furaha. Roho yangu iko chanya. Ni upendo, hauumizi, unafariji. Huleta furaha na kuridhika. Wakati mwingine mimi huamka asubuhi katika roho na nasema, subiri, hii ni salsa. Au wakati mwingine ninaamka na roho ya muziki laini. Na ballads au mwamba. Ninayo. Ninarekebisha akili yangu kama ninavyotaka. Habari? Naam, hiyo ni kuwa Mungu. Miungu wazia katika Biblia. Mungu anasema hii nyinyi ni miungu. Sawa, miungu inabidi itawale mazingira yake. Unajua, mazingira lazima yatawaliwe na wewe. Mazingira hayawezi kukutawala. Ndiyo maana ndugu wa Kuba wapo, tunanyenyekea kwa serikali hii, na wakaenda kuzungumza na Fidel. Pamoja na serikali. Hatujafichwa. Angalia hapa kuna maelekezo. Tuko hapa hapa na pale. Na unajua kuwa huko Kuba hawaidhinishi mashirika zaidi. Waliambiwa sawa, nenda na uwasilishe kwa vikundi ambavyo tayari vimekubaliwa hapo awali. Lakini walisema hapana, hatutaki hiyo. Hiyo imechafuliwa. Tunataka roho ya Jose Luis. Habari, roho ya Injili. Kwa mfano, angalia pale pale katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho ambapo tunasoma sura ya 11 mstari wa 4, angalia inavyosema hapo. Barua ya pili ambapo tulikuwa tunasoma pale pale katika sura ya 11 mstari wa 4. Paulo anasema nini? Katika mstari wa 4, je, kila mtu yuko? Kwa sababu mtu akija akihubiri Yesu mwingine kuliko yule tuliyewahubiri. Ndiyo. Paulo alihubiri roho ya Yesu aliyefufuka. Lakini mitume walihubiri kwa Yesu mwenye kuteseka, ile ya Nazareti. Kwa sababu ndivyo walivyo. Waliishi kile ambacho mikono yao iligusa kulingana na neno la uzima. Naam, walikuwa wakizungumza kuhusu hilo. Sasa Paulo hakutembea na Yesu wa Nazareti, Paulo alimwona akifufuka. Kwa hiyo Paulo alikuwa anazungumza nawe kuhusu mtindo mwingine wa Yesu. Na kisha inasema pale, kama mtu yeyote anakuja akihubiri kwa Yesu mwingine kuliko yule tuliyewahubiri, au vipi ukipokea nyingine zaidi ya? Je, unajua hiyo inamaanisha nini? Mtazamo mwingine. Na ni roho gani hiyo nyingine iliyokuwepo nyakati hizo? Haikuwa ya Jose Luis, ilikuwa ya Moise. Haikuwa ya Paulo, ilikuwa ya Musa. Roho nyingine hiyo ilikuwa daima. Roho ya Musa ni jihadhari, kuna dhambi, kuna hukumu, laana, hukumu inakuja. Moto wa Bwana unakuja na kuwakata. Je, roho ya kuhukumu ambapo daima unamwona Mungu kinyume chake, na ambapo huwezi kuzungumza sana juu ya Mungu kwa sababu inakufanya uwe wa kidini sana. Hujaona hilo kwa umati? Kuna roho huko kwa makundi, kwa sababu watu wanafikiri, je, ni dini gani ambayo ni mbaya sana? Au ni kimya kwa sababu hizo ni roho. Kwa maneno mengine, yaani ni mitazamo inayoingia kwenye maisha ya watu. Ndipo Paulo akasema, tazama, wakija kuwahubiria Yesu mwingine tofauti na yule ninayewahubiria au roho mwingine. Na kisha akawaambia, au injili nyingine. Au injili nyingine, kwa sababu Paulo alijua kwamba kulikuwa na injili nyingine, ile ya tohara.
Na hivyo alikuwa akilitunza kanisa kila mara. Angalia, kuwa mwangalifu, usipokee roho nyingine. Kwa sababu wakipokea roho nyingine hawatatawala. Unapaswa kuwa mwangalifu sana jinsi unavyozungumza. Msamiati wetu ni muhimu sana. Wakati mtu hajui jinsi ya kuzungumza, unapaswa kukaa mbali naye. Mtu anayelalamika kila wakati na daima anakosoa na ni daima, wajua, mambo ni mabaya. Unajua mwanaume, habari, halafu siasa za nchi yao zinawaingia. Unajua wao ni daima kulalamika. Je, umesikia programu hizo hapa Miami? Kwamba unasikia roho kinyume na roho yoyote, na daima kulalamika na kulalamika na matatizo, na kisha unaingia kwenye hilo na roho hiyo inaingia ndani yako. Maisha haya yametengenezwa na roho. Halo, nashangaa ni roho gani? Ni ile inayofanya kazi ndani yako usiku wa leo. Unapaswa kuwa na roho nzuri. Hebu tuangalie Mathayo sura ya 15 mstari wa 11, kitabu cha kihistoria. Mateo, haraka, kila mtu na Biblia. Ni muhimu kuwa na Biblia na kuiangazia kwa kalamu. Hii ilizungumzwa. Andika maelezo daima, uwe na daftari kando yako ili kuzingatia na kufanya mazoezi, ili unapoenda kuzungumza na mtu uwe tayari. Usije hapa bila Biblia. Asiye na upanga, askari asiye na upanga. Wanaweza kukupiga. Pedro anajitokeza na kukata sikio lako. Unakuja hapa silaha kwa meno. Daftari, kalamu na Biblia. Habari. Mathayo sura ya 15 mstari wa 11. Sio kile kinachoingia kinywani mwako. Je, sisi sote tupo? Sio kile kinachoingia kinywani mwako. Humtia mtu unajisi. Ni vitu vingapi huingia kinywani? Oh. Ni nini kinachoingia kinywani? Vitu vingi. Hiyo haichafui. Sasa tazama anachosema. Zaidi kile kinachotoka kinywani. Hii inamtia mtu unajisi. Ndiyo, kwa sababu kuna watu wanakuhukumu kwa sababu ulikula chakula fulani, chakula cha nguruwe, chakula hiki, vyakula vilivyokatazwa. Lakini kinachochafua ndicho kinachotoka. Unajua kwa nini? Kwa sababu kinachotoka ni wingi wa moyo wako kilicho hapa. Na ikiwa umechafuliwa, sitaki kuwa karibu na wewe. Fikiria kwamba unaenda likizo kutembelea mtu wa familia. E baba. Na unafika na familia hiyo imechafuliwa. Kwa hiyo unafika huko na wanaanza kukosoa familia nzima. Angalia kijana, hujui tu. Angalia, unajua ya kwamba mtu huyu alimtokea na unajua yule jamaa mwingine alifanya nini. Hawana furaha, angalia. Na ulienda likizo kupumzika. Lakini unakuta wanaongea takataka na uchafuzi. Au unamtuma mwanao kwa sababu ni ndugu zako. Ulimtuma binti yako, mwanao na mwanao walikwenda huko kujitia unajisi. Baada ya kutumia kazi nyingi hapa kuisafisha, unampeleka likizo ya miezi 6. Au samahani, wiki 6 au wiki 2 au 3. Na mtoto hukasirika. Bora nisipeleke huko. Je, hunipendi? Sio hivyo, lakini sitampeleka mwanangu huko. Ili uichafue. Kwa sababu kile kinachotoka huchafua. Sema inatia unajisi. Nini hutoka? Unajua kwamba unaposema mabaya, ulimwengu wa roho. Mbinguni wala si mbinguni. Mbingu zimezungukwa na malaika. Fikiria kwamba wewe sema unaanza kusema, natumai lori litapita juu yangu. Nimekosa hewa. Hali si rahisi. Ningependa kufa, sitaki kuishi tena. Ningependa kufa. Na hao malaika kwamba hawajui jema wala baya.
Na kisha wanasema, angalia, anataka lori, tutafute moja ya hizo kubwa. Oh. Kubwa kama zile za Sealand. Wanasema hivyo ndivyo anauliza. Unachafua kwa sababu wewe ndiye unayesema mabaya. Na unasema ndoa yako haina faida, nyumba yako ni kuzimu. Kwamba aliyebarikiwa ambaye ni mume wako ungependa afe na anafanya kazi FPL. Inafanya kazi huko. Angalia kuzungumza vibaya. Angalia, mimi hutumia muda mwingi kufuta ninachosema nyumbani kwa sababu wakati mwingine maneno hutoka ambayo hayafai. Angeles, ninagairi nilichosema. Nilikuwa natania, unajua jamani. Kwa sababu nini? Nini kinatoka mdomoni nini? Sasa ni nini kinatoka kinywani mwako, Heri? Angalia, angalia yule aliye karibu nawe na angalia ni nini kinachotoka. Lo, tazama, hapana, usiniangalie. Angalia upande uone kinachotoka. Ei. Jihadharini na kile kinachotokea, kwa sababu ndivyo unavyopata. Halafu unakuja kusema Injili ya neema haifanyi kazi. Jinsi gani haifanyi kazi? Ikiwa inasema jiondoe, hiyo ni kazi yako. Hilo ni jukumu wa ukuhani wako. Hicho ni kinywa chako uliyebarikiwa. Kwa hivyo lazima ujitie nidhamu, ujue kuongea. Je, utakuwa unazungumzaje na mwana au binti yako hivyo? Je, utafanyaje hivyo? Unachafua. Na labda binti yako hana uwezo. Si kupokea hiyo. Na zaidi kuhusu wewe ambaye ni mama au wewe ni baba. Yeye hana uwezo kuvumilia hiyo sumu inayotoka kwenye akili yako iliyochafuliwa na unaichafua. Unamuumiza. Kwa sababu wewe ni kiumbe mwenye nguvu sana. Wewe ni roho inayoishi ndani ya mwili, wewe ni Mungu. Na unapozungumza, maneno yako yana nguvu kubwa sana. Angalia kisa cha Waibrania sura ya 12. Waibrania. Hebu tuendelee kwenye kitabu cha mwisho cha Injili. Waibrania sura 12 mstari wa 15. Mstari wa 15 wapo. Haleluya. Usijichafue. Kijana, kuwa makini na hilo. Huwezi kuongea vibaya hapa, huwezi kusema maneno mabaya katika kanisa hili. Ni mbaya kusema haleluya hapa, ni neno chafu. Angalia mstari wa 15 unasema nini? Angalia kwa karibu, je. Sema, tazama. Jihadharini sana, mtu yeyote asije akakosa kupata neema ya Mungu. Kwa hivyo, ili kujisafisha, neema ni kwako kusafisha akili yako. Angalieni shina la uchungu lisije likachipuka na kuwazuia, na kwa sababu hiyo wachache tu. Nyingi zimechafuliwa. Habari. Wakati kuna mtu aliye na sumu katika familia yako, hilo halifanyiki hapa, kwa sababu hapa hatupokei hilo. Hapa tunakuambia nyamaza mara moja. Halo, sielewi hivyo. Usiongee hapa namna hiyo. Sawa. Habari. Unajua kuwa kuna watu wanaokosoa kila wakati, wenye ulimi mlegevu, ambao wana sumu kwa yale yaliyowapata katika ujana wao, au kwa sababu hawana gari zuri na wengine wanalo, na wanahisi kwamba ulimwengu una deni kwao kwa sababu mambo yamewaendea vibaya. Na kisha unaona kila wakati wako wana mizizi ya uchungu. Halafu popote wanaposimama wanaanza kutoa uvundo huo, hiyo sumu hapo, na hiyo inawachafua wengi, kwa sababu wako wengi walio dhaifu wa imani, ambazo hazina uwezo wa kustahimili makombora hayo. Wajua.
Makombora hayo yanakuja. Je, unajua Paulo aliwaitaje? Mishale. Moto wa yule mwovu. Kwa hivyo zaidi ya yote twaa ngao ya imani ili uweze kupinga na kuzima mishale ya yule mwovu. Kuna watu wana midomo. Tazama, samaki hufa kupitia midomo yao. Kuna watu wana midomo legelege na wanapenda kukosoa. Na wanachotafuta ni mtu wa kuzungumza nao kuhusu mada kama hiyo ili wakosoe. Na wanaanza kukosoa. Angalia vizuri. Angalia kwa makini ni nani aliye karibu nawe na ni nani anayezungumza nawe. Tazama, nitakuambia jambo fulani kuhusu mtu huyu. Unajua hapa kati yetu. Tazama, hapana, hapana, usinichafue. Ipeleke hapo, sipendezwi. Niache safi. Kwa nini unanichafua? Kwa nini ni lazima unitapike? Kumeza matapishi yako mwenyewe, lakini usije kunisema vibaya. Habari. Kuna watu wanatafuta mtu wa kutapika. Wanasema, hey, ni nani atakayenikopesha nguo zake za kunitapika? Nenda chooni, angalia na upige kelele huko bafuni, fanya chochote unachotaka, lakini usije kunitupia hayo matapishi machafu ya mzizi wa uchungu. Na wengi wamechafuliwa, inasema hivyo hapo. Angalia vizuri. Kuwa mwangalifu ni nani anayekupigia simu. Wale watu ambao hawawezi kuishi na wao wenyewe na daima wanatafuta simu za watu wengine ili bora kukaa peke yako. Usimpe mtu yeyote simu yako. Angalia. Ngoja niongee na mume wangu, nitakuambia baadaye. Na kwa nini lazima uwe unauliza watu nambari zao za simu? Isipokuwa wewe ni rafiki wa karibu sana na wakati huo unafika ambapo unaomba namba yake. Lakini sio lazima umuulize mtu yeyote simu hapa. Kwa hivyo, kutapika. Usijiruhusu kujichafua uliyebarikiwa. Kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu sana, wawe wanazungumza takataka na wewe. Kuna watu ni wataalamu wa kuzalisha magugu. Wao ni magugu. Mchungaji, unanizungumzia mimi? Ndivyo unavyojua. Ndivyo unavyojua. Bali kile kitokacho kinywani. Angalia kila kitu unachosema kitakuwa na athari fulani. Kwa mfano, nimekuwa nikisema tangu neno hili lilipokuja maishani mwangu. Nimebarikiwa kwa kumwamini Ibrahimu. Na kisha nikaenda kutafuta Ibrahimu alikuwa nani, na yeye ni tajiri. Piga vitu ambavyo sio. Kana kwamba walikuwa. Mwanaume ni jenerali. Mwanaume ni moja ya baridi, unajua, mwanamume ndiye bora zaidi. Vema, nilisema nimebarikiwa pamoja naye, ndivyo nilivyo. Na nikaanza kuita vitu ambavyo haviko kana kwamba ndivyo vilivyo. Kusema mimi ni tajiri. Na nikaanza kukiri fedha. Na hiyo inachukua muda. Lakini inakuja. Kitu kimoja kinatokea ikiwa utaanza kuzungumza takataka na labda hakuna kinachotokea kwa sasa. Kuzungumza takataka, takataka, takataka. Lakini siku moja wanakuzika kwenye jaa, na siku moja utakuwa umejaa takataka. Kwa sababu hayo ndiyo unayoyazungumza na yatokayo kinywani mwako yana madhara katika ulimwengu wa roho na yanajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Ndiyo, heri na chochote unachopanda unavuna. Usije hapa kusema. Ndiyo maana hapa huwezi kuja kusema Bwana, naenda kanisani unisaidie, maana atakujibu hivi, ingia huko kwa kitambo kidogo nikuangazie kidogo. Basi tutazungumza. Rekebisha huo mdomo, mdomo mkubwa. Inabidi urekebishe msamiati wako. Ndiyo maana malaika wanangoja, maana huo msamiati wako haufanyi kazi. Nao hawatakutumikia. Mdomo mkubwa kama huo unaozungumza takataka, kutapika kila wakati, kuchafua watu, kusema vibaya nyumbani kwako, wakisema mambo kinyume na agano, hazitakuwa na manufaa kwako mpaka waone una ubongo ulioshwa vizuri. Hadi iwe safi na mtandaoni.